Hii ni NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka huko nchini Finland ambayo inasema kwamba nchi ya Finland yajiandaa kufanya uamuzi wa kihistoria wa kujiunga na NATO. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba nchi ya Finland ambayo inakadiriwa kuwa na watu milioni 5.5 inajiandaa kufanya uamuzi unaoweza kuwa ni wa kihistoria kabla ya majira ya joto, ikiwa na mpango wa kuomba kujiunga na jumuiya ya kujihami ya nchi za magharibi, yaani NATO, kama njia ya kujizuia na uvamizi kutoka nchini Urusi. Habari zaidi inasema uungaji mkono wa wananchi kuhusu mpango wa taifa hilo kujiunga na umoja wa kujihami wa nchi za magharibi, yaani NATO, uliongezeka maradufu mara baada ya kuona nchi ya Urusi imeivamia nchi ya Ukraini mnamo mwezi Februari 24 mwaka 2022. Inaelezwa kuwa pia taifa hili kijadi limekuwa halifungamani kijeshi na nchi hizo ili kuepuka kumkwaza jirani yake ambaye ni nchi ya Urusi, ambaye wanachangia takribani zaidi ya kilomita 1300 za mipaka maeneo ya mashariki. Waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo ambayo ilijitangazia uhuru wake mwaka 1917 baada ya miaka 150 ya kutawaliwa na nchi ya Urusi, Bwana Alexander Stubb ameongea na vyombo vya habari kuwa uwezo wa raia wa Finland kuchukua maamuzi ya haraka wakati dunia inabadilika sio wa kupuuzwa, japo viongozi wa nchi ya Finland walikubali kutoegemea upande wowote wakati wa vita baridi ili wapewe hakikisho la kutoka nchini Urusi kwamba hawatoweza kuvamiwa. Kumekuwa kuna taarifa za nchi nyingi ambazo ziko Ulaya ambazo hazijajiunga na umoja wa kujihami wa nchi za magharibi, yani NATO, kutaka kujiunga na umoja huo ili kuweza kuepuka vitisho vya nchi ya Urusi ambayo imeonekana kuwa ni kikwazo cha amani ya dunia. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia, lakini tunakuomba kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.